Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kuna hizi habari ambazo zimeanza kusambaa huko mitandaoni zikiwa zinawaonyesha hawa mabinti. Kuna mabinti wamejiposti wenyewe kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, na hawa ni mabinti wawili, lakini mmoja huwaga wanaitwaga tomboy, yani ni wale wasichana ambao wanajifanya kama wavulana, yani majike dume huwaga wanaitwa hivyo kwa lugha nyingine ya Uswahilini, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna hii video ambayo inamuonyesha moja kati ya wadada ambao wanafahamika vizuri tu hapa mjini, lakini pia kuna mdada mwingine ambaye yeye kidogo ukimwangalia muonekano wake kwa haraka haraka unaweza kuhisi kama vile ni mvulana. Sasa inasemekana kwamba hawa wadada inasemekana kwamba wanajihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Hizo ni taarifa ambazo zimesambaa mtandaoni kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea huko mtandaoni. Kama inavyofahamika kwamba kwa mujibu wa sheria za nchi ya Tanzania, mambo ya wadada kujihusisha, sio wadada tu, hata wanaume kujihusisha na mahusiano ya jinsia moja hairuhusiwi. Hivyo basi hii ndio imefanya jambo hili lizidi kukechi momentum kutokana na kwamba watu wanashangaa kwamba mbona hiki kinachotokea ni makosa kisheria, ndio kwa hiyo watu wakawa wanafuatilia kwa ukaribu zaidi kuweza kujua kwamba nini ambacho kitaendelea huko mbele. So baada ya hizi video kupostiwa, kwa mfano hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna jamaa anaitwa Sevia amepost amesema, bwana kademu kapumbavu kweli, yani kalishindwaje kumvua hata ile vesti mwenetu wa kubeti tupate both teams to score. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa, kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana mdada mbona mzuri, inakuwaje anafanya vitu vya ajabu mtandaoni. Lakini kuna mwingine amesema kwamba bwana mbona ametrend sana mtandaoni huyu dada, kuna nini? Kuna mtu ameuliza hivyo bwana. Lakini pia vile vile page nyingine ambayo imeposti hizo video wameposti kisha wakaja wakaweka jumbe zao na wenyewe nao pia mbalimbali. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana usije kubali demu wako awe na rafiki yake ambaye ni tomboy. Ona sasa mambo yanayotokea huku, kwa sababu imeonekana wazi kwamba huyu dada alikuja hapa wakati anarekodiwa, wakawa wanabusiana na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo kidogo limefanya watu wengi sana wawe very surprised. Sasa basi, baada ya hizi video kuvuja huko mtandaoni, moja kwa moja kama kawaida, serikali kupitia kiongozi hapa tunamzungumzia Mama Gwajima, maana tuliona mpaka kuna baadhi ya watu walikuwa wameposti kama vile wakina Juma Lokole aliposti akasema kwamba wana full detail, wana kikao kwenye application ya Juma Lokole huko. Juma alisema kwamba mama yangu, aliposti hiyo afu akaandika mama yangu, naomba kwenye kikao, naomba kwenye app please, tuna kikao kizito. Juma aliandika hivyo. Sasa Mama Gwajima amekuja ameposti hii, ambaye tunafahamu kwamba Mama Gwajima yeye ni kiongozi wa serikali, yeye ni Minister of Community Development, Gender and Women and Special Groups, yani ni waziri wa maendeleo ya kijamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Mama Gwajima amekuja ameposti hiyo, alafu akaandika hapa kwamba taarifa kwa umma, mnamo Agasti 20 mwaka huu 2025, wote waliotumia video mbalimbali zinazowaonyesha mabinti wawili waliotajwa kwa majina yao humo ndani wakifanya vitendo kinyume cha kifungu cha 154 cha sheria ya kanuni na za adhabu sura ya 16 ya sheria za Tanzania kinachotamka bayana kuwa vitendo vya mapenzi ya jinsia moja na mahusiano ya kinyume na maumbile, iwe kwa faragha au kwa makubaliano, ni kosa la jinai. Na nakiri kupokea video zenu na maoni yenu. Mheshimiwa Gwajima ameandika hivyo, kisha akaendelea kusema kwamba hatua zangu sasa, hatua ambazo yeye Mheshimiwa Waziri alizoamua kuzichukua. Ameandika kwamba nimefikisha taarifa hizi kwa Wizara ya Mambo ya Ndani, mahususi kabisa Jeshi la Polisi, ili kwa nafasi yao wachukue hatua stahiki za kuwezesha sheria kushika sheria husika kufanya kazi dhidi ya watuhumiwa hao sambamba na vielelezo vyao walivyojiandalia wenyewe. Aidha, katika spiriti ya kulinda maadili yetu, wote walioona hizo video badala ya kuendelea kuzisambaza mtandaoni, ingekuwa vema zaidi wangeziwasilisha Jeshi la Polisi kupitia DM au inbox yao Polisi Tanzania, au kuwapigia kwa simu zao hizo hapo 0699998899 ili wachukue hatua haraka mara moja. Ikumbukwe kwamba kuendelea kusambaza video hizo Huko online badala ya kudhibiti ni kuruhusu kuendeleza uovu au kusambaza sehemu kubwa na kutoa mianya ya kupakuliwa na wasio na nia njema kutoka katika mitandao na kuenezwa kwingine, wakiwemo watoto wasiojua mabaya na jema, wasiojua baya na jema kwa umri wao na kuaminishwa kuwa ni jambo jema. Hivyo basi, kwa kuwa pia kuna sheria za mitandao, kundi la waliorekodi na kusambaza nalo pia litakutana na sheria hiyo, kila mmoja kwa nafasi yake kadri alivyohusika kusambaza huko mitandaoni. Mwisho sio kwa umuhimu, nakemea tabia ya wanajamii wa makundi yote kufanya vitendo vya aina zote vinavyodhalilisha utu na jinsia kwa mujibu wa maadili, mila na desturi za Tanzania sambamba na sheria zake. Natoa wito kwa wananchi tuendelee kulinda maadili yetu kwa kuibua wote wanaoenda kinyume sambamba na sheria za nchi yetu, na pia vile vile kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria ili wawajibike sambamba na jinsi walivyozivunja sheria hizo. Umeona bwana, eh? So huyo ni Waziri Gwajima amechukua hatua hizo za kisheria kuhusiana na hili jambo. Watu hapa wamekuja wamempongeza kama unavyoelewa. Watu wanapenda sana kuona pale sheria inapofuata mkondo wake. Watu wengi sana wamekuwa very impressed na kitendo cha mheshimiwa waziri alichokifanya, lakini kuna wengine hapa wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section. Hapa kuna comment hapa tumekutana nazo. Kwa mfano, kuna mtu amekuja amemchongea Uncle T. Kuna mtu hapa anaitwa Jerry ameandika kwamba Mama Gwajima, naomba uandae uunde kamati ya uchunguzi dhidi ya mashoga wanaojitangaza hadharani. Mfano ni huyu anayejiita Uncle T, maana anazidi kuharibu jamii na wengine pia kwako. Afu akamtagi hapo Gwajima. Mheshimiwa Gwajima akaja akajibu akasema kwamba ngoja na yeye pia tumshtaki, jeshi la polisi wakamchunguze, maana nyie wenzangu mnalalamika tu kumshtaki, hamumshtaki. Mnadhani mimi ndio nitakuwa na washtakia milele? Nitapita zoeni. Ameandika hivyo Mheshimiwa Waziri. Watu wengine hapa wamekuja kumpongeza kwa hatua hizo alizozichukua baada ya hizi video za hawa wadada ambao inasemekana kwamba ni wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mheshimiwa amesema kwamba wanachukuliwa hatua stahiki sambamba na jinsi ambavyo walivyovunja sheria. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema kuhusiana na hii situation, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.